Nyosha mkono wako tusalimiane namna hii angani. Ninawasalimu katika jina la Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Nisikie shangwe na vigelegele watakatifu wa Jehova. Haleluya, haleluya. Wanaokwenda mbinguni piga vigelegele. Mahali hapa ni pazuri kama nini. Ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, nasi tutaifurahia, nasi tutaishangilia. Sema amina yenye heshima kwa Mungu aliye hai. Amen. Tunaweza kuketi. Mungu wetu ni mwaminifu. Milele iliyopita yeye ni mwaminifu, na milele ijayo yeye ni mwaminifu. Anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwa kuwa ni Mungu anayeshika agano. Na kabla sijaendelea sana, niwashukuru kwanza lile jeshi la mbinguni. Sema majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana. Wana maombi, naomba msimame. Wale mliotoka Kigoma, wageni wetu simameni. Wale wa Dar es Salaam simameni. Haleluya. Naomba mpite mbele hapa. Wale walioko nyuma wapite mbele. Piteni mbele kabisa, simameni hapa, zungukeni hapa. Hii ni timu ya Bwana. Hili ni jeshi la Yesu Kristo. Wakati wanakuja, niwashukuru kanisa la Mungu la mahali pamoja, kanisa la mahali hapa la Skanska, kwa kazi njema wanayoendelea kuifanya, jinsi walivyotukaribisha na kutukarimu. Mungu awabariki sana sana. Lakini kwa wachungaji, katibu wa jimbo, waangalizi mlioko mahali hapa na wachungaji wa matawi, watu wa Sanzale, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Lazaba sema amina. Nisikie shangwe na vigelegele kutoka wale wa Muungano. Watu wa jimboni, nisikie shangwe kubwa na vigelegele. Haleluya. Na wote kabisa mlioko mahali hapa, Mungu wetu ni mwema, atatuokoa. Lakini naomba nisome neno kutoka Yeremia, halafu wana maombi hawa. Naomba kipaza sauti mmoja wao ama wawili wataomba kutokana na andiko nitakalolisoma. Haleluya. Kipaza sauti kingine. Wamefanya kazi kubwa kabla hatujafika mahali hapa. Siku ya Alhamisi usiku walikuwa hapa. Usiku wa kuamkia leo walikuwa hapa. Na muda wote wamekuwa wakimwambia Bwana kuhusu madhabahu hii. Kwa vile ambavyo Bwana atawaongoza, nitapenda mtazunguka hivi hivi hivi, mstari mmoja hapa panatosha. Ninasoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Yeremia katika maono anasema Bwana akaonyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Haleluya. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Haleluya. Na leo tunatia maneno ya Yesu Kristo katika kinywa cha Japhet Daniel. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, Ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Haleluya. Kwa hivyo mkiwa mnazunguka hapa, mtatuongoza. Kanisa simama njoo. Mtatumia maneno ya kung'oa, alafu mtasema tunajenga, tunapanda. Haleluya. Kanisa wote tusimame juu. Tunajenga, tunapanda. Hii ni madhabahu. Inawezekana miaka 10 iliyopita ilikuwepo madhabahu mengine hapa. Inawezekana miaka 50, hata kama ingekuwa 100 iliyopita, kuna watu walikuwa wanafanya ibada za miungu mahali hapa. Kwa hivi nitawaongoza bila kipaza sauti, lakini mtapaza sauti kung'oa, kisha tunajenga. Haleluya. Kisha tunapanda. Amen. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena, inanena mema. Madamu inanena. Tuanze kuomba. Wewe ni Mungu uliye hai, mnazunguka namna hii, Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, hakuna kama wewe, Mungu mkuu sana.
Wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu.
Wewe ni Baba wetu. Baba, tazama ni wakati wako mfalme wa ajabu.
Tazama tuko mbele zako Bwana.
Baba, tunakwenda kuupanda mahali hapa madhabahu hii, tunakwenda kuipanda mfalme upita wafalme wote.
Tazama tunakuja mbele zako kwa ajili ya watumishi wako ambao umewaweka katika madhabahu hii.
Wewe ni Mungu usiyebadilika jana, leo, hata milele.
Baba, tunawaweka chini ya mamlaka yako.
Baba, tazama tunakwenda kuipanda madhabahu hii.
Baba, tunabomoa, tunaharibu kila madhabahu isiyotoka kwako, tunavunja na kubomoa, tunavunja na kuteketeza, tunavunja na kubomoa kila madhabahu za kuzimu, kila madhabahu za kipepo, kila madhabahu isiyotoka kwako tunaivunja, tunabomoa,
Wetu tunavunja na kuiharibu kila mpango uliosimama kinyume na mpango wako mfalme wa ajabu. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Tazama ni wakati wako mfalme wa ajabu. Tunalivunja madhabahu ya kuzimu, tunaharibu kila mamlaka ya giza katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana wa Bwana, wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni
Madhabahu ya kuzimu tunaharibu
tunaharibu.
Mungu wetu.
na kuvunja,
Damu ya Mwana-Kondoo.
Unaishi mahali palipo
tunaharibu na
Wewe ni Mungu,
sana.
kusambaratisha.
Tazama
hakuna mwingine kama
Onekana katika madhabahu hii.
tunapanda mfalme wa ajabu,
wewe Yesu.
Kila mamlaka
tunavunja na
Baba
zilizopandwa
kuharibu kila nguvu ya
tunabomoa, Baba
tunaziharibu na kuziteketeza,
giza, tunavunja na kuharibu
tunabomoa, Baba tunabomoa,
tunazibomoa katika damu ya Yesu.
kila mamlaka ya
Baba
Tunang'oa
kuzimu, kila nguvu
tunabomoa kila
magugu yote,
iliyosimama kinyume na wewe
madhabahu, kila
tunang'oa kila pando
kwa jina la Yesu
madhabahu,
katika jina
tunaiharibu,
tunatuma moto,
la Yesu, katika jina la
katika jina la Yesu tunaibomoa,
tunatuma moto,
Yesu.
katika jina la Yesu tunaiangusha,
Tunaharibu na kubomoa, tunaharibu na
tunaangamiza,
tunaangusha kila mpango wa
kusambaratisha
tunateketeza kwa damu
ibilisi
kila nguvu za
ya Yesu, kwa
uliosimama
giza, kila mapando
damu ya Yesu.
kinyume na wewe mfalme wa amani, katika
yaliyopandwa, kila tambiko zilizotambikwa
Baba,
jina la Yesu Kristo.
mahali hapa tunaziangusha kwa damu yako nzito,
Wewe ni Baba, wewe ni mfalme wa amani.
haribu damu ya
Onekana mahali hapa Bwana,
tunaziteketeza kwa damu yako e
mwana-kondoo.
onekana mfalme wa kweli.
Baba yetu. Endelea kuonekana mfalme wa ajabu,
Wewe ni Mungu.
Mungu wetu na Baba
Tazama,
tunakualika
yetu, wewe ni
tunapanda,
wakati una masaa,
Mungu usiyebadilika.
tunapanda sasa,
Tazama ni wakati wako
bomoa milima yote katika
tunapanda Jehova,
mfalme, tunabomoa,
madhabahu hii, tunaharibu na
tunabomoa
tunabomoa kila madhabahu ya
kusambaratisha, tukipanda
hakika
kuzimu,
Baba,
tunapanda kila
tunapanda Mungu wetu,
tukikualika wakati una masaa haya,
takatifu iwe
tunahitaji mfalme wa amani,
ukaonekane kipindi
madhabahu
amani yako itawale,
kina muda huu, tukiharibu na
takatifu, iwe
baraka zako
kuvunja kila
madhabahu ya
zionekane
madhabahu ya kuzimu,
moto, iwe madhabahu
katika jina la Yesu
kila pando
ya moto, iwe
Kristo.
lililopandwa katika
Wewe ni Mungu usiyebadilika,
madhabahu ya moto,
madhabahu hii,
endelea kuonekana
hakika achilia
tunapanda,
mfalme, endelea
nguvu yako
tunainua,
kuonekana mfalme,
tawala
tunaharibu,
endelea kuonekana
Jehova.
tunavunja
Wewe ni
Jehova,
kila
Mungu,
endelea
madhabahu, nguvu za
wewe ni Baba,
kuonekana Masia wa kweli,
kuzimu.
hakuna mwingine
endelea kutenda yaliyo
Baba onekana,
kama wewe.
makuu Bwana.
onekana kila pando likaharibiwa na kubomolewa, livunjwe na wewe, likateketezwe na wewe katika jina la Yesu.
Baba, onekana katika mazingira haya, tunakwenda kupauleta mikono yako, tunaipanda Mungu wetu, tunaipanda nguvu yako, tunaipanda nguvu yako katika jina la Yesu Kristo.
Baba tembea wakati una masaa haya, tembea Baba yetu, kila mmoja akakuone, kila mmoja akakuone Baba, akakuone mfalme wa ajabu, ukijitukuza katika madhabahu hii, ukijitukuza katika madhabahu hii Baba Yesu, onekana wakati una masaa haya na ishara na miujiza, bomoa milima yote, tembea wakati una masaa haya Baba, tembea mfalme wa ajabu, kila
Baba, peke hatuwezi, peke yako hawezi, tunahitaji Mungu wetu. Tunabomoa madhabahu za kuzimu, tunavunja nguvu ya giza, tunavunja mamlaka za ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Baba, wewe ni mfalme wa amani, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Kwa
Tawala
pando
jina
Baba, tawala Baba.
funika madhabahu
Asante
la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaijenga madhabahu ya Jehova, ninaijenga madhabahu ya Jehova.
Yesu, malaika wa zamu
Hii ni Jehova Nisi, madhabahu ya Bwana, yeye atushindiaye. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninajenga, ninajenga, ninajenga madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu ya Jehova, Pentecostal Motomoto Church, mahali hapa Skanska, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yote kwa jina la Yesu. Yesu tembea Baba, tukakuone wakati.
Bwana mabwana, onekana mahali hapa.
Sema amina, kanisa la Bwana.
Amina.
Shangire Jehova, haleluya.
Amina. Amen, amen.
Basi Mungu awabariki sana wana maombi. Shika mkono wangu mahali hapa. Mungu awabariki, shika mkono. Mungu awabariki. Haleluya, haleluya, haleluya. Kazi yenu ni njema. Nini ni jeshi? Nini ni jeshi? Jeshi la mbinguni, jeshi linalopigana vita na falme za kuzimu na falme za giza. Huyu Bwana awaongezee mafuta Na moto wa Roho Mtakatifu ndani yenu. Amen. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Katibu wa jimbo, naomba unisomee Samueli wa kwanza sura ya 10. Soma mstari wa kwanza, soma mstari wa 6 na soma mstari wa 9. Haleluya.
Amen. Samueli wa kwanza sura ya 10 aya ya kwanza, aya ya 6 na aya ya 9.
Ndio. Biblia inasema.
Biblia inasema, ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana ya urithi wake. Mstari wa 6.
Amen. Mstari wa 6 na mstari wa 9.
Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kama mtu mwingine.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 9. Ikawa alipogeuka kumwacha Samuel, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile.
Haleluya. Kwa habari ya mafuta, Biblia inasema ya kwamba mfalme alipakwa mafuta wakati anasimikwa. Kuhani alipakwa mafuta wakati anawekwa kuliongoza kanisa la Bwana. Na Japhet anapakwa mafuta kama kuhani. Haleluya. Lakini kila nabii alipakwa mafuta. Biblia inasema Mungu alimwambia Elia, hautakufa, bado una kazi ya kufanya. Tampaka Huri awe mfalme wa Israeli, lakini Elisha awe nabii katika nafasi yako. Kwa hivyo mfalme alipakwa mafuta, kuhani alipakwa mafuta, na nabii alipakwa mafuta. Tunaona Daudi alipakwa mafuta ya kwanza awe mfalme katika Samueli wa kwanza 16. Lakini alipakwa mafuta tena awe mfalme wa Yuda. Akapakwa mafuta mara ya tatu ya Samueli wa pili kwa ajili ya Israeli. Haleluya. Na ukisikia neno upako unatokana na neno kupaka. Kupaka nini? Mafuta. Na ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Kazi ya mafuta ni kumtenga yeye anayepakwa mafuta kwa kazi maalum. To be anointed, it be set apart kwa ajili ya Mungu. Unatengwa kwa kazi maalum kwa ajili ya Mungu. Kuhani, mchungaji, ni mtu anayetengwa maalum kwa ajili ya mambo yanayomhusu Mungu katikati ya wanadamu. Kuhani ni mtu anayekwenda mbele za Mungu akipeleka matatizo ya watu wa Mungu kwa Mungu. Huyo ndo anaitwa kuhani, anayesimama mbele za Mungu akiomba kwa ajili ya Jackson, akiomba kwa ajili ya Salome, akiomba kwa ajili ya Yohana, akiomba kwa ajili ya Sarafina, akiomba kwa ajili ya nchi, akiomba mvua inyeshe.
akiomba mavuno, akiomba mema yote, anasimama mbele za Mungu kwa ajili yetu, anaitwa kuhani. Leo Japhet unapandwa kwa kuhani wa madhabahu ya Pentecostal Motomoto Church mahali hapa Skanska, Dar es Salaam. Lakini unapakwa mafuta ya unabii. Nabii ni mtu ambaye anatoa ujumbe wa Mungu na kuwapa watu. Haleluya. Anapokea kutoka kwa Mungu na kuwapa watu. Huyo ni nabii. Kuhani anapokea kutoka kwa watu na kumpelekea nani? Mungu. Kwa hivi unawekwa katika nafasi ya unabii ya kwamba sikio lako litasikia yale Mungu ananena kwa ajili ya watu wake. Haleluya. Biblia inasema kuna kazi nyingi za mafuta, lakini kazi ya kwanza tumesoma katika mstari wa 6 na wa 9 ya kwamba anayepakwa mafuta anabadilishwa na kuwa mtu mwingine. Balesa leo atakuwa mtu mwingine, na hili jina limekuwa ni kubwa kuliko jina la Japhet. Sasa ili lisiharibu huduma, tutalitaja wakati tunaomba, kwa sababu asije kumtaja Balesa wa mtaani, lazima tulikamate. Sio jina tena la utani. Wakikuita kwa utani, wajue hakuna utani mbele yako. Wakicheza na wewe, wajue ya kwamba wewe ni jicho la Mungu, hawapashi kukutania. Haleluya. Biblia inasema anayepakwa mafuta ni mtu anayeheshimiwa na Mungu. Haleluya. Anaheshimiwa na Mungu. Naomba unisomee Hesabu 27:20. Mtu huyu anaheshimiwa na nani? Kwa hivyo kuanzia leo usimchukulie poa Japhet. Na Japhet tusikukute mtaani unakula mahindi. Huwezi kuwa mchungaji unakula mahindi barabarani. Haleluya. Umefika?
Biblia inasema, nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii.
Biblia inasema, sikia, leo ninachokifanya, ninachukua sehemu aliyonipa Mungu ninampa yeye. Ndiyo maana yake, sehemu ya heshima. Na Biblia inasema mbele za watu wapate kumtii na kumheshimu. Haleluya, haleluya. Lakini kuna jambo jingine. Rudi kwenye Samueli wa kwanza 18:1. Kwa hivi nafasi hii ni nafasi kuu, na ndio maana yuko na mke wake hapa. Mara nyingi wanawake wanasema ni wewe uliyeitwa. Leo mnaitwa wote. Leo mnasimikwa wote. Biblia inasema
Biblia inasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi.
Ndio. Ndio.
Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe.
Aha. Haleluya. Sikiliza, kitendo hiki cha kuwekwa wakfu kwa mafuta ya Roho Mtakatifu kinawafanya wale maadui wawe marafiki. Hawana chaguo kwa sababu hawatamweza. Anazungukwa na mafuta. Kitakufanya watu wakupende, wakubwa Kwa wadogo hata watoto. Ukiona we ni mchungaji afu unachukiwa, kuna kitu hakiko sawa. Omba tena mafuta ya miminwe upate kibali. Haleluya. Wakati naendelea, naomba hapa pakae vizuri. Wanaweza kupamba wapambe, wanaweza kuweka nguo waweke nguo kwenye zulia hili mahali hapa. Haleluya. Lakini ninaomba uwe mtu unayetunza siri. Biblia inasema katika kitabu cha Mika, hata mkeo anayeweka kichwa chake kwenye kifua chako asijue. Mika 7:5. Leo unakuwa wakili wa Mungu. Lazima uwe mwaminifu. Mungu atakwambia siri zake. Mungu atakwambia siri za waumini. Na waumini watakuja kwako, watakwambia mambo makubwa, siri zao watafunguka kwako. Hata mke anayeweka kichwa chake katika kifua chako
asijue.
Biblia inasema, nisomee hiyo.
Biblia
Haleluya.
Katika kitabu kile cha Mika sura ile ya 7 aya ya 5, Biblia inasema hivi: msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako.
Linda mlango wa kinywa chako, ulimi wako,
ili mkeo alalaye kifuani mwako.
Ili nani jamani? Biblia inasema mkeo alalaye kifuani mwako
asijue habari.
Haleluya. Kwa hivyo hata akikubembeleza mwambie hii imefungwa na mbingu. Na mama mchungaji, usio unatafuta habari, niambie ilikuwaje, mbona umekaa masaa mawili, hazikuhusu.
Kazi yako ni kumwombea. Haleluya. Akienda kwenye huduma
mko pamoja.
Kabla hajaanza kwenye huduma
unapiga magoti. Lakini siri za Mungu na za waumini mwache yeye. Haleluya. Ninaomba sasa, kama tuna nyimbo ambayo hata kama ni ala inaweza ikatupeleka mbele za Bwana, tunafurahi. Ni wasimamishi wachungaji. Naomba sasa Japhet Daniel na mkeo simameni. Nataka watanzia hapa. Wachungaji simama, mnakuja mnamleta mchungaji Msimikwa. Haleluya. Naanza pale.
Haleluya. Amina.
Amen. Tulia kidogo. Ninaomba, sijui kama tulikuja na viti vile tofauti na hivi vya mikeka. Tulikuja navyo? Hapana, eh? Naomba kiti kimoja. Na hiki kiti ukiweke alama kitabaki hapa. Sikiliza. Mtu anapowekwa wakfu anakalishwa kwenye kiti katika ulimwengu wa roho. Na anakalishwa kwenye kiti katika ulimwengu wa mwili. Na labda mjue leo ya kwamba nguvu ya madhabahu haiko kwenye kitu kama hiki tunasema ni madhabahu. Nguvu ya madhabahu yoyote iko kwenye kiti anachokikalia mchungaji. Ndio kiti cha maamuzi. Haleluya. Ndio maana mchungaji akiondoka hatakiwi mtu mwingine akalie kile kiti, kwa sababu huna mafuta ya kukalia kile kiti. Haleluya. Sasa ninaomba kitu kimoja, na nimesema kiwekwe alama isije ikawa mtu anaondoka nacho tena. Naomba niletee kiti kimoja. Umekiweka alama? Weka hata kwa peni. Andika Skanska, fanya kitu.
Haya, walete, tafuta peni, tafuta kitu, funga hata kamba hapa, na hiki kiti kitabaki hapa. Wakati mwingine akitengeneza kiti kizuri atakiweka. Haleluya. Basi walete wachungaji. Sasa naomba, yeye yuko nyuma ya waangalizi. Amina.
Haleluya.
Haleluya. Amen.
Shangilia Jehova, haleluya. Ukiwa umesimama usichoke. Naomba tusome neno Kutoka 30:30. Biblia inasema,
Neno la Mungu linasema, nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe,
nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe, na kuwatakasa,
na kuwatakasa, ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani.
ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Haleluya. Baba, ninalibariki jina lako, Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninatakasa mafuta haya yaliyotengenezwa kwa mikono ya binadamu, yakawekwa katika maduka ya wanadamu, kwa nguvu na uweza wa jina la Yesu, yatakaswe kwa moto lililo neno lako, yatakaswe kwa damu, damu ya mwana-kondoo, yatakaswe kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu, kama neno lako linavyosema, hivyo ninavyosimama. Wewe uliye kuhani mkuu, mikono yangu inapokea mafuta haya, na neno lako linasema atapakwa mafuta Japhet Daniel na mkewe, ili wasimame katika nafasi ya ukuhani. Hivyo ninavyofanya kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa nguvu na uweza wa jina la Yesu Kristo. Jafeti unakumika katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, kwa mafuta ya ukuhani, kwa mafuta ya kinabii. Mahali hapa Pentecost Motomoto Church, tawi la Skanska, ardhi sikia neno la Bwana, anga lisikie neno la Bwana, kwa jina lipitalo majina yote. Yeye aliye Bwana Mungu mkuu sana, yeye aliye Jehova Mungu mwenye nguvu, kwa damu ya mwana kondoo, yeye aliyeunganisha kuwa mwili mmoja kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Mkamtumikie Bwana katika nafasi ya ukuhani, mkamtumikie Bwana katika nafasi ya unabii. Skanska kwa jina la Yesu, ikaje kwa Bwana, Kunduchi kwa Bwana, Tegeta kwa Bwana, Kinondoni kwa Bwana, na Bwana atawavika taji, taji ya kujivunia fahari, taji ya uzima. Hivyo ninavyonena kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo, na watoto wanaotoka katika viuno vyenu, Bwana ajichagulie, ajichagulie wainjilisti, ajichagulie mitume, ajichagulie manabii kwa ajili ya utukufu wake, kwa nguvu na uweza wa jina lipitalo majina yote. Ninawaweka na kusimika Japhet Daniel pamoja na mkeo kuwa kuhani na nabii katika madhabahu hii ya Mungu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Baba, nalibariki jina lipitalo majina yote. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaweka wakfu. Hiki ni kiti chako, kiti chako cha enzi. Mahali hapa Bwana utaketi Jehova, mahali hapa Bwana utaketi na Japhet Daniel. Kwa nguvu na uwezo wa jina la Yesu, malaika wataitumikia madhabahu hii, malaika wataitumikia madhabahu hii, malaika watakilinda kiti hiki, kiti cha hukumu, kiti cha rehema. Watu Bwana watakuja na ukisogelea kiti kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo, wakapokee msamaha, kwa kuwa imeandikwa, kila mtu aliyetwaliwa katika cha wanadamu katika nafasi ya ukuhani amewekwa na Bwana kwa mambo ya wanadamu kwa ajili ya Mungu aliye hai, ili atoe dhabihu za makosa na dhabihu za dhambi. Kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo ninakisimika kiti hiki na kumketisha Japhet Daniel katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Shangilie Jehova.